Yeah, so nilikuwa nataka kuongezea katika kitu ambacho amekizungumza Charlotte. Yeah, kuna wengine najua watakuwa wameelewa lakini wengine wameachwa. So jinsi ya sisi tunaongelea, tunajizungumzia sisi kama wasanii, watu tunaodili na sanaa, ni kwamba kitu cha msingi kabisa inatakiwa tuwe smart, tuwe na adabu na kazi zetu. Changamoto ya wasanii wa Tanzania na labels pia ni kwamba unakuta msanii ana kipaji vizuri, anatengeneza wimbo mzuri, lakini anashindwa kuwa smart na kazi yake, anashindwa kuipa thamani kazi yake. Na unaipaje thamani kazi yako? Ni maana yake kwanza ukiachana na kurekod wimbo vizuri studio, lakini je, kwanza artwork, nikimaanisha cover wimbo wako inatoa message gani? Hicho ni kitu cha kwanza kabisa kupata. Lakini je, wewe kama msanii unajitengenezaje kama msanii? Je, una picha nzuri ambazo umefanya photoshoot ambazo mtu akitazama anasema kweli huyu namtazama msanii? Lakini pia tuna changamoto kubwa ambapo wasanii unakuta leo ni Jumamosi, anapiga simu mara moja tu kwamba anataka nyimbo itoke kesho. Umeona? Au anaweza akakupigia simu siku mbili kabla, au akataka, au siku hiyo tu akaamka akaamua kuweka nyimbo kwenye platform. Sasa changamoto, sawa, nyimbo itakaa kwenye platform, lakini hautohesabiwa katika kusapotiwa katika ile platform, kwa sababu platform kama Audiomack na zingine haziko nyingi, ziko chache, lakini wasanii wako wengi duniani. Watanzania pekee hawaimbi, kuna wasanii kutoka Kenya, Uganda, wote wanapeleka nyimbo Audiomack. So ili wewe uwe uzingatiwe ndani ya Audiomack, maana yake inatakiwa ufuate sheria ambazo zinatakiwa. Maana yake kama unatoa wimbo, at least huo wimbo unatakiwa umeusubmit either kwa lebo yako kama uko chini ya lebo, lakini kama uko independent, sababu account za independent artists zipo, angalau wiki moja kabla nyimbo yako unatakiwa umeshaipandisha. Labda leo ni tarehe 10, unataka kutoa nyimbo tarehe 17, basi hakikisha hadi tarehe 10 nyimbo umeshai upload. So unavyokuwa una upload tarehe 10, maana yake unawapa wafanyakazi wa Audiomack wausikilize wimbo, kwa sababu inapouploadia Audiomack, ukitaka upate support, manake creative department ya Audiomack watasikiliza kwanza wimbo. So akiusikiliza wimbo watajua okay, wimbo huu unastahili kukaa katika playlist gani. Asilimia kubwa ya watu wakiingia katika platforms mara nyingi huaga wanaotafuta wasanii wanaowajua, lakini katika hizi platform, kitu cha kwanza ukiingia unakutana na playlist. Unakutana na playlist inaweza kukwambia nyimbo 30 bora Afrika. So labda kama mimi nataka kusikiliza muziki wa Afrika, obviously nitaenda katika playlist ya nyimbo 30 kali Afrika. So ili wewe msanii wa Tanzania ufanikiwe kuingia katika playlist kubwa kama hizo, maana yake unatakiwa uhakikishe nyimbo zako unazipeleka on time, ili sasa creative department wasikilize na wapitch. Lakini pia lazima msanii uwe unaielezea hii nyimbo. Kwa unavyo upload umesubmit files zote, lakini unaelezea hii nyimbo kwamba nyimbo hii ni nyimbo aina fulani, lakini pia una target soko gani, kwa sababu dunia of course hatuko kama msanii kuna Tanzania, Kenya, Uganda. Kuna nyimbo wewe kama msanii atakiwa ujue nyimbo hii inaitoa na target hapa, target wa Tanzania, na target wa Kenya, wa Nigeria. Kwa hiyo inarahisisha hata creative department wakajua okay, kama huyu ana target soko la Nigeria, maana yake hiyo nyimbo yako yetu katika playlist za Tanzania itakuwa katika playlist za Nigeria. So ni vitu muhimu sana vya kuvizingatia, na asilimia kubwa wasanii wengi hiyo part wanaikwepa na wanakuwa ni watu wa short notice. Sasa hiyo inakuwa inatutia sana sisi changamoto kuweza kumpromote msanii, kwa sababu playlist zinakuwa updated kila Ijumaa. Kila Ijumaa inapofika, wa creative department wanajaribu kuangalia statistics zile playlist. So nyimbo ambazo hazija perform vizuri zitaondolewa, afu zitakuwa nyimbo mpya. So wasanii wanatakiwa wazingatie sana hilo, kusubmit kama ni audio ama single angalau wiki moja kabla, kama ni album mwezi mmoja, kwa sababu album ni project kubwa, na unavyo submit album manake lazima marketing support iwe kubwa. Na I don't know if I can say this, but like kama Audiomack Tanzania tayari imefanikiwa kupata billboards karibia 10 ambazo itakuwa exclusive kwa ajili ya kuweka wasanii wa Tanzania ambao watakuwa wanatoa nyimbo mpya ndani ya platform ya Audiomack. So na hii ni kwa wasanii wote. So hiyo pia moja ni faida moja hapo. So unapokuwa unatoa, let's say kwamba unatoa nyimbo mapema, maana yake Audiomack wanajua okay, huyu msanii atatoa nyimbo tarehe fulani. Kwa hiyo wata reserve ile sehemu kwa ajili yako msanii kupromote wimbo wako mpya. Lakini ukitoa bila taarifa, automatically utakosa nafasi katika billboards na promotions zingine. So hivyo ni vitu vya kuvizingatia sana. Kwa kama ni msanii, hakikisha nyimbo au kazi yako unapeleka mapema, unaiupload mapema, and then hata kama kukiwa kuna matatizo, either audio haina quality au cover ina shida, unakuwa una muda Wa kuweza kutengeneza na kuiweka sawa. So hivyo ni vitu sana vya kuvizingatia kama wasanii, maana ni changamoto ambayo tunakutana nayo sana kwa kudili na wasanii, kwamba msanii anakupigia simu saa 7 usiku kwamba nyimbo hiyo hapo upload kesho asubuhi. Sawa, utaiupload itakuwa live, lakini haitakuwa considered katika playlist, kwa sababu kumbuka wakati unatuma, Chris Brown pia anatuma, David anatuma, Diamond anatuma, wote wanatuma. Kwa mfano mdogo unaweza kuona Fireboy aliupload album yake mwezi wa 6 mwishoni, akaiset live katika pre-release kwamba inatoka mwezi wa 8. So ni vitu ambavyo wasanii watakiwa wafanye. So unavoupa muda mrefu creative department wasikilize nyimbo yako, ndo nafasi nyingi ambazo unaweza ukapata ukawa promoted, kwa sababu Audiomack is an international company na kuna majarada tofauti tofauti ambao wanafanya nao kazi Marekani, Afrika, Nigeria. So wanaweza wakaongelea hata hiyo kazi kwamba there's an artist, kuna msanii kutoka Tanzania anategemea kuachia nyimbo siku fulani. Lakini pia ndani ya Audiomack hatuweki tu, hatuupload tu muziki, lakini kuna sehemu ya blog ambapo ile sehemu ya blog inakuwa inaelezea talent za kila nchi husika. Sasa ili uingizwe katika hiyo sehemu ya blog, manake unatakiwa usubmit pia kazi yako mapema, watu wasikilize. Kwa hiyo wanaweza hata wakaitease kwamba msanii fulani anategemea kuachia nyimbo fulani. So wale watu wote walio subscribe kwenye Audiomack wanakuwa wanapata ile taarifa kwamba kuna msanii anapata. Lakini baada ya hapo kunakuwa kuna charts ambazo hizo charts zinakuwa sorted automatic kutokana na wasikilizaji. Si mtu kwamba anapanga, lakini nyimbo inayosikilizwa zaidi ndio inakaa namba 1 na namba 2, na inakuwa inawekwa kwenye platform kwamba katika wiki hii Tanzania hii wasanii hao ndio waliosikilizwa. So hivi vitu vyote ni kutokana ukisubmit vitu vyako kwa wakati na mapema, ili sasa team ipate nafasi ya kuorganize na kufuatilia vitu vyako. Yeah.